Naam, tunaendelea kufanya mahojiano na watu mbalimbali kuhusiana na kifo cha hayati Alhaji Hassan Mwinyi, na pembeni yangu hapa ninaye Mzee Abedi ambaye kwa namna moja ama nyingine aliwahi kufanya kazi na hayati Mwinyi. Pengine ana vingi vya kutusimulia hususan katika masuala mazima jinsi Mwinyi ambavyo alikuwa anaishi. Mzee, shikamoo.
Marhaba mwanangu, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na msiba. Mzee Abedi, tuambie kwanza wewe ulimfahamu vipi hayati Alhaji Hassan Mwinyi?
Mimi mzee wangu mzee Hassan Alhaji Mwinyi nilikuwa ni nimemfahamu toka alivyokuwa rais wa Zanzibar hapa mpaka anatoka na kwenda zake Dar es Salaam, tukifahamu na mimi nilikuwemo katika jeshi la polisi.
Okay. Na wakati sasa huko katika jeshi la polisi enzi hizo, nafahamu sasa hivi umestaafu, ulifanya vipi kazi na hayati?
Mimi nimefanya naye kazi, alikuwa kama akitoka Dar es Salaam, mimi ndio nilikuwa askoti wake wa kumpeleka sehemu zake zote alikuwa anazitaka yeye mwenyewe, nikimpeleka. Akitoka Dar es Salaam nampeleka nyumbani kwake hapa.
Tuna vingi sana vya kujifunza kutoka kwa hayati. Pengine hayati alikuwa ni mtu wa namna gani ukimwelezea kwa ufupi?
Mzee alikuwa ni mtu wa mwenye busara, hikma na malezi ya watu. Alikuwa na mambo yake yote, alikuwa anafahamika kwa jinsi alivyokuwa na insafu na watu.
Okay.
Alikuwa kiongozi, lakini vile vile alikuwa na insafu na watu vizuri sana. Hana upendeleo wowote, shida zako ukienda na kutimizia. Kwa vile tunamshukuru mzee wetu. Hata mimi nimepata nguvu kwa sababu nilikuwa naye pamoja. Akitoka Dar es Salaam tu, mimi ndio nilikuwa na skoti wake, namleta mpaka nyumbani kwake Maisara. Maisara anataka wapi nimpeleke, ananiambia nipeleke pale fulani. Gari yangu mimi ndio nilikuwa naondoka naye, na mimi nilikuwa ni cheo cha assistant inspector.
Kama assistant inspector na mtu ambaye umefanya kazi kwa karibu sana na hayati, pengine ni vitu gani hasa ambavyo mlikuwa mkikaa wakati wa safari zenu mlikuwa mkizungumza hasa na hayati?
Yeye mzee bwana hana matatizo yoyote. Yeye mazungumzo yake kila wakati anaomba kuishi vizuri na binadamu wenzi wake. Hana matatizo yoyote. Na ukiwa na tatizo yoyote, ukienda nyumbani, ukienda kwake ukimuona, basi atakutatulia matatizo yako.
Sawa sawa. Na pengine kama taifa tumepoteza kiongozi wa namna gani?
Tumepoteza kiongozi mkubwa tena mwenye busara na hekima katika uongozi wake.
Sawa sawa. Sawa. Na pengine una tukio gani hasa ambalo lilikukuta pindi ulipokuwa na hayati Alhaji Hassan Mwinyi katika safari zenu, pengine ambalo ni tukio ambalo litabaki kuwa historia katika maisha yako mpaka kesho?
Hapa alikuwa anafika safari zake zote tulikuwa tunakwenda naye ni salama, sijapata tatizo hata moja.
Tukio sio lazima liwe baya, pengine la kihistoria ambalo pengine kwa namna moja ama nyingine lilikuwa na manufaa kwako, lakini pia lilikuwa na manufaa kwa wananchi wote.
Manufaa bwana, kwa kweli nasema huyu mzee namshukuru. Ni manufaa yake aliyokuwa nayo katika uongozi wake, ni busara kabisa, ni busara, hana matatizo, mtu wa dini. Toka hapa tunamsali, kutoka kusali nyumbani kwake, hana mambo mengine yoyote yalokuwa yanofanyisha mtu kwamba akutie insafu. Insafu yake ni nzuri bwana.
Sasa nikushukuru sana Mzee Abedi.
Na mimi manake nasikiti, nimekuja hapa unaniona, nimesema lazima mzee wangu nimzike jinsi alivyonienzi katika shughuli zetu za kikazi.
Sawa sawa.
Ndio mimi na mimi hapa nikasema haiwezekani, mzee wangu huyu lazima chochote kinachotokea lazima niende naye pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na tunampeleka kwenye insafu ya, tunampeleka katika nyumba yake ya mwisho. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi ndio nikasema ni lazima niende katika nyumba yake ya mwisho nimuhakikishe na mimi nimemuenzi mzee wangu.
Nikushukuru lakini pia nikupe pole.
Asante.
Naam, huyu ni Mzee Abedi alikuwa akituelezea kwa ufupi sana ni kwa jinsi gani ambavyo aliweza kufanya kazi na hayati Alhaji Hassan Mwinyi enzi za uhai wake. Ni mengi ameyazungumza, lakini ni mengi ambayo yanaendelea kutufundisha na kutupa somo kama watu ambao tunapenda haki na amani. Ama kwa hakika taifa limepoteza kiongozi shupavu na mzalendo kwa taifa. Mimi ni Yusuf Joel, hii ni Manara TV.